Wa Ishara Tanzania. Karibu.
Shalom, shalom. Ni kusalimu sasa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Amani iwe kwako wewe Mtanzania, nawe unayenifuatilia kama Mkristo ama sio Mkristo. Ni wakati ambapo ninataka niweze kuliweka wazi jambo ambalo linaweza likasaidia kama hao wahusika na walengwa watakuwa ni waelewa na wasikivu. La hawakusikia, wataendelea kuaibika kwa aibu kama hizi ambazo nimekuwa nikitaka kuwatoa kwenye hizo aibu. Mwaka huu kwa kuwa ni mwaka wa uchaguzi na mambo mengi mmeyasikia, na bahati mbaya sana kwenye taifa la Tanzania kuna watu wengi sana ambao katika idara ya masuala ya kiroho haswa wanaojiita manabii wamekuwa ni watu ambao wakitafuta kutrendi kupitia mambo yanayofanana na unabii. Nadhani wale ambao wananifuatilia wanaona mara nyingi mimi siwezi kutoa unabii kila siku, natoa unabii kila siku, natoa unabii. Unabii sio kitu cha kutoa kila siku kama upumbavu fulani hivi. Unabii ni kitu ambacho Mungu akisema, ukisema linachukua muda mpaka useme lingine. Sasa leo unashangaa mtu leo unabii, siku mbili anatoa unabii, siku ya tatu tena ametoa unabii mwingine, siku ya nne. Sasa ni unabii au ni maneno haya? Sasa hapa nataka nikuja kumzungumzia huyu uliomuona kwenye hiyo picha hapo. Matatizo mengi ambayo yamempata yamechangiwa na hawa manabii mchwara hawa manabii mchwara hawa. Na si kwamba kila nabii mchwara anakuwa sio mtumishi. Iko hivi, kuna mtu ni mtumishi wa Mungu kabisa, yani ni mtu wa Mungu kabisa, pengine ni mwinjilisti tu, lakini anajibandika kuwa nabii. Kuna mtu ni mchungaji mzuri tu na ni wa kweli kabisa, ila anajaribia pale anapojifanya kuwa nabii wakati sio nabii. Kwa ninaposema manabii wa uongo, sina maana kwamba ni mtumishi wa uongo. Labda hujanielewa. Anaweza akawa nabii wa uongo, lakini akawa kwenye wito wake halisi ni mtumishi wa kweli kabisa, anahubiri kweli kabisa, ila kavaliwa vamiwa na pepo la uongo linamdanganya kwamba yeye ni nabii wakati sio nabii. Nataka niwaambie manabii wa uongo na wale mabinti wa Yezebeli, unabii sio mhemko, unabii ni roho. Kama Mungu hajakuvuvia roho, unatafuta kuaibika mbele ya nabii. Ndio unachokitafuta, utaaibika tu. Mimi sikurupuki, siropokaji, na ningeweza kutabiri mambo mengi sana, kwa sababu mimi ni ofisi ya nabii, nina roho karama, roho saba za kinabii. Yaani hizo roho saba ni njia saba ambazo Mungu amenipa kulifahamu jambo. Nisipolifahamu kwa njia nitalifahamu kwa njia, nisipofahamu kwa njia nitafahamu kwa njia. Kwa njia zote mimi hufahamu kwamba nini kinaendelea. Siangalii maisha yanavyoendelea huku. Ukiangalia wale wanaotabiria wote kina Kassim Majaliwa kwamba mwaka huu watafikia mwisho, wanasikia kujiondoa. Nimetabiri kuhusu rais aombewe afya yake, safari zake, kwa sababu ni wakati wa hatari sana. Mapema, kumbuka mwezi wa 12 huo, kabla waropokaji hawajaanza, kabla waropokaji hawa wanaoangalia upepo hawajaanza. Na ndio maana sirudi rudi mambo ambayo nimeshasema, narudia pale inapokuwa inatokea. Nimezungumza kuhusu na huyu Gwajima ambaye nimeweka picha yake. Sasa baada ya kushinda Lissu kama nilivyosema atashinda tena kwa uhakika tu, nilimjibu huyu binti wa Yezebeli, nikamwambia awe na ili nimtie adabu tu kwamba usicheze na nabii wa ishara. Nataka niwaambie msicheze na nabii wa ishara kwenye mambo ya kiroho. Mimi nimepakwa mafuta, nimekuwa mnyenyekevu tangu naokoka. Nimetoka kwa baba yangu wa kiroho salama, sikuasi. Na mpaka leo nikienda tunakutana, nampa zawadi, ananiombea mpaka leo. Na ni nabii aliyeokoka.
Sio mkurupukaji tu ametoka kwenye dini yake huko anasema nabii. Nisikilize. Mimi sijatengenezwa tengenezwa tu kwa nabii na upepo huu unaoendelea wa dunia. Nilitaka nikatae nilipoitwa kuwa nabii na Mungu. Ndani ya mwezi mmoja siku 28 napikwa masuala ya kinabii na kupewa nyenzo za kutumia katika kufanya mambo ya kinabii. Sikukurupuka tu kwamba naomba napataka ufunuo. Huo ufunuo nilikuwa nao kabla sijawa nabii, lakini haukunisaidia mpaka nilipopewa nyenzo za kuwa nabii wa kweli ambaye anaona jambo na linathibitika. Kwa hiyo mshike adabu ambao mnadhani nabii wa ishara ni wa kukurupuka. Sikurupuki. Nikimwambia mtu habari zake hizo hizo ndizo zilivyo, labda nimwambie anaweza akabadili akatengua. Nikimwambia hili alitenguki, ujue alitenguki. Nikamwambia hili unaweza ukatengua kwa njia hiyo, itatenguka. Nisikilizeni. Alafu sina haja uniamini kwa sababu tayari watu wengi wananiamini. Sio lazima uje kwenye hii page. Nilirusha hii clip ya huyu. Hapo ndio nilipogundua kundi la wajinga wengi Tanzania
Kwa muda tu ili umpe kijiti Gwajima, lakini wewe unang'ang'ania kuendelea na Mungu hajakuambia uendelee.
wanaojiita Wakristo.
Kwa hiyo anasema wazi kabisa, mama yangu, rais wetu wa nchi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, Bwana hajakupa kuendelea. Bwana amesema nikwambie, amekuweka kwa muda tu ili umpe kijiti Gwajima, lakini wewe unang'ang'ania kuendelea na Mungu hajakuambia uendelee. Kwa hiyo anasema wazi kabisa, mama yangu, rais wetu wa nchi, mama yetu.
Haya. Kama ulivyosikia hapo. Aha. Umemuuliza Mungu lakini ndio. Maana yake kuna changamoto zimetokea au nini? Ndio. Ndio, ndio. Alafu unazungumza kitu ambacho nimetuma posti kuhusu hiyo dhehebu yenu hiyo. Kama hujaiona utaiona. Nilitabiri mwaka jana, alafu nimeonya mwaka huu nikasema warudi kwenye mstari, wakae kwenye mstari. Inakufa hilo dhehebu linaanza kufa. Kwa hiyo uko sawa, uko sawa, uko sawa. Samani, ngoja tuendelee. Kwa kuwa unakwenda kwa ajili ya utumishi, basi unayo majira ya kuweza kuweka mambo yako sawa na uende ukisha ukiwa na nguvu za kutosha ili usikosee. Na hilo unalokwenda kujiunga nalo linaitwaje? Okay. Okay. Sijajua, inaweza ikawa hivyo, lakini nahisi kama dhehebu unaloenda kujiunga nalo unakwenda kutafuta ugumu fulani hivi. Hiyo ni ushauri wangu, usijiunge na hilo kama utanielewa. Jiunge na dhehebu linaloanzwa na jina la E, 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 kama vile Elim, Pentecoste ama lolote linaloanzwa na E ama N ama W. Lakini huko unakokwenda unaenda kutengeneza dhoruba hiyo ambayo hutaelewa, utafikiri labda ni mapepo, utajihisi umekosea njia. Haya, sasa samahani sana, kuna mtu alihitaji, oh my God, piga tena huko, ngoja nitazuia kidogo, sasa hivi narudi. Ashukuriwe Mungu. Samahani sana, nilikuwa ninaongea na mmoja kati ya waheshimiwa ambao siwezi kumtaja. Ni mtu mzito, ilikuwa si rahisi kuweza kuendelea kuzungumza, nikate simu hapa. Basi Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Ninasema hivi ya kwamba ninaposema mimi ni nabii wa ishara, ninamaanisha kwamba niko serious na kazi hii niliyoitiwa, na ndio maana umekuta nazungumza mara nyingi kwamba sina ninachojivunia kwenye maisha haya zaidi ya upako na nguvu za Mungu na Na uweza wa kiungu ambao uko ndani yangu. Sijivunii kitu kingine. Taendelea kuonyeshana magari na majengo makubwa ambayo mbinguni kule wala hayataulizwa hayo. Mimi najivunia sana kuwa na uwezo mkubwa wa kiroho kwenye upande wa masuala ya kinabii, na imeandikwa hivyo. Kama kuna jambo la kujivunia, asema kama mna jambo la kujisifia, jisifuni kunijua mimi. Hiyo tumeruhusiwa, hicho tu. Kwa hiyo niseme hivi, hiyo video uliyoisikia hapo ya huyu mtumishi wa Mungu, inawezekana ni mtumishi wa kweli kabisa, ila sio nabii, ni nabii wa uongo naye. Si anaitwa nani, utajua mwenyewe. Nabii wa uongo, na ana ujasiri nabii wa uongo. Yaani ukiona nimesema huyu ni nabii wa uongo, maana yake abadilike awe wa kweli ama aache kabisa hiyo kazi. Lazima ataendelea kuaibika. Mmemsikia hapa amesema kwamba Rais Samia huu sio mwaka wake wa kuendelea kuwa rais. Sawa? Bali ambaye anatakiwa kuwepo hapo ni Mheshimiwa Gwajima. Kwanza ukitaka ujue kwamba nabii hana manabii wajinga. Amini Mungu wetu hana manabii wajinga wa staili ni hivi. Mimi hata kiongozi fulani nifunuliwe kwamba yeye ndio atakuwa rais, siwezi kutoka hadharani niseme, kwa sababu najua madhara ya kusema habari ambazo unajua zinaweza kuleta madhara kwa mtu. Kwa mfano, Yesu pamoja na kwamba yeye ndio roho ya manabii, huwezi kufanya unabii ukiwa huna hekima, na kukosa hekima ndio ujinga. Kwa mfano, Yesu alipokuwa amekuja anajua kabisa yeye ni Kristo, lakini kwa sababu anajua vita itakayotokea ni kwamba hakuna atakayemsikiliza akijitangaza wazi kwamba yeye ni Kristo. Ndio maana alipojitangaza waziwazi kuwa ni Kristo mwishoni, kwa hiyo wewe ni mfalme, akasema wewe wasema. Lakini mwanzo maandiko yanasema wazi na mmesoma, msiwaambie watu kwamba mimi ni Kristo. Wanafunzi aliwaonya kwamba kimya, mimi ndio Kristo, lakini msimwambie mtu. Kwa nini? Alijua madhara ya kujitangaza kwamba yeye ni Kristo. Najiuliza kwa nini Wakristo hawajui vitu kama hivi? Sijui kwa, nadhani hapa wenye akili tu ndio watakuwa wananielewa. Wajinga hawezi kuelewa. Waliomharibia Gwajima ndio hao manabii wa kijinga kama hao. Mara ya kwanza huko nyuma kabisa walizusha hilo. Alipoingia tu bunge, huyo ndio chaguo la Mungu, huyu ndio anakwenda kuwa rais, ndio anakwenda kuwa rais. Haya sasa matokeo umeona. Nabii wa ishara ametumwa na Mungu, ametabiri kwamba bunge mwaka huu yeye hata kuwepo anapoteza nafasi yake. Nadhani mmeona ile klipu ambayo nilitoa. Mmeiona ile klipu au niwaonyeshe, niwasikilizishie?
Kisiasa atapitia wakati mgumu sana, roho ya kukataliwa kisiasa itampata.
Hiyo hapo.
Yaani katika jimbo analokwenda kugombea linaonekana jimbo lake linamtapika mtu na linammeza mtu. Yaani jimbo linamtapika mtu ambaye ni yeye yuko pale, alafu linammeza mtu mpya. Kwa hiyo kuna mtu mpya pale. Kwa hiyo huyu mtumishi aombe sana, kwa sababu kuna roho ya hatari sana pia itamuinda. Kwa hiyo watu wa Gwajima, huyu mtumishi wa Mungu, tafadhali mkiombee sana hichi kifaa, kwa sababu atakumbana na upinzani, atahuzunishwa, ataumizwa moyo, atakatishwa tamaa, atavunjwa na moyo, alafu kutatokea matengano baina yake na watu waliowategemea na watamwangusha sana. Yaani kuanzia ndani kwenye uchaguzi wa ndani wa CCM, humo ndani kutatokea mafarakano.
Yeah.
Yaani
Unaweza ukawa na mashaka na nabii wa namna hii. Sasa wakati walivyoingia ubunge, manabii uchwara wakasema anaenda kuinuka, anakwenda kuwa rais, anakwenda rais, kumbe hawajui kile ni mara nyingi nafundisha, ukipenda kutangaza silaha zako za vita ama malengo yako hadharani ni sawasawa na kujiwekea beri ya mbele ama kujiwekea geti na uzio wa njia unayopitia. Yesu alisema mimi, msiwaambie watu kwamba mimi ni Kristo. Lakini Wakristo wengi ni wajinga. Huyo atakuwa rais.
Anakuwa rais. Hakuna mtu aliyepigiwa kelele namna hiyo akawa rais. Mnakumbuka Lowassa? Mnakumbuka Lowassa? Watu wengi ambao hawapigwi kelele ndio wanakuwa marais. Msio wajinga wa Kristo. Sio wajinga. Na simu zinaniandama hapa sasa. Ngoja kwanza zikae pembeni. Nisikilizeni. Sasa kama mimi ni muongo, naposema manabii wenu mlionao kundi kubwa ni la waongo watupu, muwe mnanielewa. Angalia nabii za Gwajima atakuwa rais. Nenda ka Google, nenda kwenye YouTube. Gwajima chaguo la Mungu, utapata manabii feki kibao waliosema Gwajima ndio rais, ndio chaguo la Mungu kwa rais, kuanzia alivyopendekezwa na Mheshimiwa Magufuli. Kitu gani ambacho nimekuja kusema hapa kinachomharibia Mheshimiwa Gwajima? Kwanza, kinachomharibia Mheshimiwa Gwajima kwanza kabisa ni kujiweka wazi malengo na nia yake. Hebu niweke sawa, inawezekana usinielewe. Inawezekana usinielewe. Kitu chema huwa kiwekwe ovyo ovyo hadharani. Gwajima ni mtu ambaye ni chombo chema, chombo kizuri, chombo kinachofaa, hakipaswi kuzurulishwa mitaani. Kinapaswa kufichwa. Kitu kizuri hufichwa ili kifichuliwe wakati maalum. Kwa watu wenye akili wanakuwaga hivi. Mimi mlishawahi kunisikia nikitabiri kwamba Gwajima atakuwa rais? Mmewahi kunisikia? Naposema siku zote kwamba mimi ni nabii mthibitishaji wa nabii zinazotimia na zisizotimia, muwe mnanielewa. Kwa nini nimenyamaza? Ni kwa sababu najua hata iweje Gwajima mwaka huu hawezi kuwa rais. Narudia tena. Hata iweje, haiwezekani. Mungu alinituma, huyo anasema ni kipindi chake cha kufanya matengenezo, maana mambo yake yataharibika ili ayatengeneze upya. Alafu iwe ni kipindi hicho hicho tena aweze kuwa rais, kwa sababu ili mtu aweze kuwa rais ni lazima awe kwanza ameshatengenezwa muda. Huwa kunachukua kipindi cha miaka kama 3 kabla ya mtu kuwa hivyo anavyotakiwa kuwa, kama mjui siri za kifalme zilivyo. Siri za ufalme wa Mungu zinataka mtu aandaliwe miaka 3 kabla ndio afikie kuwa anavyotakiwa kuwa. Sasa yeye ameingia majira ya matengenezo. Yaani anaharibika, ni kama vile gari inatakiwa ishushwe injini, ichanguliwe ili atengenezwe upya. Wakati ukifika ambapo Mungu anasema Gwajima anakwenda kuwa rais, kama mwenyewe hajaharibiwa, hajawaacha hao manabii waovyo wamharibie. Eti nabii kwa huko nje, Mungu amechagua huyu mtumishi wa Mungu ndio awe rais. Mtu na akili yako timamu kabisa kabisa. Ni kumdhalilisha Mungu, na mimi siwezi kubali Mungu. Labda kama Mungu wenu nyinyi itakuwa ni mwingine. Na mashaka Mungu alinituma mimi ni Mungu wa Israeli, na Mungu aliwatuma ninyi ni Mungu wa Tanzania. Huyo ni mwingine kabisa. Ni Mungu wa nchi, sio wa mataifa yote. Kwa sababu Mungu wa Israeli ni Mungu wa mataifa yote. Sasa ni ajabu, sijatabiri kwamba yeye anakuwa rais. Sio kwamba sioni. Sio kwamba sioni. Naona. Mbona mpaka sasa hivi nimezungumza chama gani kitatoa rais? Ila wasio na uelewa hawajaelewa mpaka sasa. Kuna video nimetoa ya fumbo la wazi wazi kabisa. Nimezungumza mambo mengi kwamba nchi inafanywa upya mwaka huu. Nimezungumza nikitaja viongozi kabisa kadhaa, na miongoni mwa viongozi nimeshaongea nao. Wamenipigia simu, nimeongea nao. Kwa nini? Wameangalia umahiri na usahihi na uhakika na ukweli wa nabii ninazotoa. Ndio nawaambia kama kuna watu wanatakiwa kufadhili huduma, fadhili huduma ambayo mtu wake ametumwa kweli na Mungu na ameitwa kweli na Mungu. Wekeza kwanza. Mungu awabariki sana mnaowekeza kwenye madhabahu. Barikiwe sana mnaowekeza kwenye madhabahu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya timu ya Nabii wa Ishara Tanzania, watu ambao mmejitoa sana, na wengine ni viongozi. Mungu awabariki mno, awape ukuu Kila idara, na ndivyo itakavyokuwa. Na sitawataja majina hata siku moja. Siwi mjinga kama wajinga wengine. Nisikilize. Nisikilize. Ninyi ambao mmekuja mkacomment kwenye Facebook, nabii ungeacha tu uone kama hayatatimia yatatimia. Mimi sio kipofu kama nyinyi. Mimi nabii feki nazijua hii ni feki hata kabla haijatokea. Nimetumwa kupima, yaani Biblia imeshasema zipimeni roho. Kama nina uwezo wa kupima roho, kwa nini sijue? Yaani niweze kujua rais wa Amerika anakuwa nani kabla, niweze kujua rais wa Kenya anakuwa nani kabla, niweze kujua matukio makubwa duniani, vita ya Israeli kabla haijatokea miezi 7 kabla, nikasema Israeli utapigwa, na video ipo, na nikasema kosa linalosababisha Israeli ipigwe. Vita ya Urusi kabla mwezi wa pili ule haijaibuka, mwezi wa kwanza, nikasema mwezi wa pili naona kama Urusi kama kunatokea mapigano, sijui yanahusu nini, ndio kuinuka vita ya Urusi na ile taifa pale. Alafu mseme eti mimi sina Mungu, kwamba sina Mungu nabahatisha. Tasubiri sana. Mungu awabariki sana wale ambao mnaipenda page yangu, na watu wengi sana ambao mnaipenda page yangu, watu wengi mnao support page yangu, share video hii. Ninasema kinachomuumiza Gwajima ni kundi la watu wanaompigia uchawa. Wanajiita manabii lakini machawa. Hawa ndio wanaomharibia, kwa sababu unapojaribu kudhihirisha kitu chema kilicho nyeti, unamruhusu shetani akipige kabla bado akija komaa. Unaruhusu shetani akishambulie, akitwange kabla akija komaa. Siwezi kuwa mjinga wa kiasi hicho. Mtu wangu wa karibu nijue kabisa anakwenda kwenye mamlaka, na wengi wanakwenda kwenye mamlaka safari hii, kwenye ubunge ambao wamewasiliana mimi, ambao nimewapa strategic plan, mbinu zile za kiroho, wote wanaingia kwenye ubunge. Wote wanaingia kwenye ubunge kwa sababu wameelewa. Nimefurahi sana, mmoja akasema nimejaribu kutafuta, sikutaka kuweka live na sitakuja kuweka live. Sitakuja hata mwenyewe atakiona video hii. Sitakuja hata siku moja. Nitaendelea kusema hivi kwa siri. Niseme wazi, niwe mjinga kama hao wengine, ili watu ambao wamejua hii madhabahu wapigwe vita, hamtakuja jua. Na hiyo ndio siri ya ufalme. Sio kila kitu kinamwagwa tu hadharani namna hii. Mmemharibu Gwajima, mmemletea vita Gwajima. Lakini jambo lingine, Gwajima mwenyewe nimeonya sana kwamba atulie kuanzia mwezi wa 5. Kwanza nimesema watumishi wote watulie. Hawakunielewa. Jana nimefundisha somo hatari ya kuweka wazi silaha za vita vyako. Kwa mfano kwenye maombi nikasema ni hatari kujiweka wazi unachokiombea, haswa unapojua ni kitu nyeti. Sasa angalia, ukitaka ujue Mungu aliposema mnapoomba muingie kwa siri, msipayuke, msiwe kama wanafiki. Ni kweli waliwaza jambo jema Mheshimiwa Gwajima. Nasikiliza, mnapokuja kwenye video muwe na adabu, msije mkacomment kana kwamba mimi namshambulia. Mtakuwa ni wapumbavu msio na akili. Hapa nilipo naelezea makasoro yanayotakiwa yaondolewe na naelezea kitu kizuri kinachotokea fanyike, na nimesema Mheshimiwa Gwajima nampenda sana na natamani siku moja awe rais, lakini ikifikia nitasema kwamba Mungu anayekwenda kumthibitisha ni huyu. Kuna wakati halisi ukisema hakuna mtu anaweza kumpiga vita na akamshinda. Sio wakati wote tu unalopoka hivi. Waliitisha maombi, yale maombi hayakupaswa kuitishwa hadharani. Yale maombi ya Gwajima yale ni moja ya fimbo iliyomtandika Mheshimiwa Gwajima. Niwaambie, ile ndio fimbo. Yaani shetani alijua kabisa kwamba wakiomba tumeisha. Sasa dawa nini? Kati kati ya maombi tuanzishie vita. Nimewaambia mara nyingi, vitu vizuri visimwagwe hadharani. Nashukuru Mungu, mheshimiwa mmoja anasema hivi, sijawahi kupata mtumishi anayeniambia kosa langu lililonigharimu. Kumbuka huyu ni mheshimiwa. Anasema baada ya kugundua katika unabii kwamba umegusia matatizo ambayo na mimi niliyagundua, sijawahi kuona mtumishi anayeniambia una tatizo hilo. Hilo ndio kosa lilogharimu. Na leo nasema Gwajima ili apenye awe mkuu, nayo siri ya kutosha. Siku akinitafuta Mheshimiwa Gwajima akaongea na mimi, nitampa siri zote za nini Yaani nataka niwaambie ni ameharibiwa tu hapa hapa katikati ameharibiwa. Na wathibitishia kama nilivyosema mara ya kwanza kuhusu Gwajima. Kama ingekuwa tayari kuna mawasiliano, Mungu hajaniambia nimtafute, bali mtu atanitafuta yeye mwenyewe. Mimi natafuta watu walio tayari, ndugu yangu. Yesu anatafutwa. Pamoja kwamba anatafuta watu, lakini na watu wanajua mtafute Yesu. Siku akinitafuta kama waheshimiwa wengine, siri zake zote nitampa, alafu mtaona atakapobadilika. Mtaona. Kwani huyu kijana huyu anaitwa Goodluck. Si nimetoa unabii wake mwaka jana mwezi wa 12 mwanzoni pale, kwamba huu ni mwaka wake wa kuinuka akitubia dhambi zake kadhaa. Nikasema ila makosa. Mwaka ulipoingia mmeona alichokifanya. Sikumtuma mimi achome gari. Yeye alichoma mwenyewe. Lakini miongoni mwa toba zake, kwa kuwa imani yake ilimwambia kabisa kwamba sipochoma gari itakuwa shida, na mtu anachokiamini huwa ndio kinapokuwa. Na asingechoma ingemletea matatizo kweli. Ndio mfumo wa imani ilivyo. Imani ni vile unavyoona. Na ukienda tofauti na unavyoona unapigwa kweli. Si huyu sasa hivi anakaribishwa kwenye makanisa mbalimbali, si huyu anahudumu. Si huyu ametunga anatunga na nyimbo nyingine na alikuwa kimya. Nabii wa ishara siwezi kusema kitu afu kisiwe. Kwa Gwajima, kosa lingine ambalo baada ya hili la kuachia watu wanaomtajataja, hawa wanaojifanya machawa. Kuna mtumishi mmoja nikamwambia utaaibika, anasema mwezi wa 8. Na mimi nangojea mwezi wa 8 ikifika na mwezi wa 10 baada ya uchaguzi, maana uchaguzi utafanyika, matokeo itakuwa mwezi wa 11. Mwezi wa 11 nitakuja. Alafu nitawaambia wale mliosema kwamba kwa nini napinga unabii za watu kabla bado, nitawaambia je, nilikosea kupinga? Kila nilichopinga kitakuwa hivyo. Gwajima hawezi kuwa rais mwaka huu. Na nimesema kwa sababu ya ujinga wa hawa wanaotabiri. Huwezi ukawa nabii alafu una elimu. Huwezi kuwa nabii mzuri alafu una elimu. Yaani hujui kabisa kwenye nchi hii kuna mifumo. Eti mmoja na comment, nabii, Mungu anaweza akaenda tofauti na mfumo. Mungu hajawahi kwenda tofauti na kanuni, hajawahi kwenda na tofauti na mifumo. Yusufu alipokuwa gerezani, alitoka gerezani kuwa mfalme kwa sababu ndio mfumo ulikuwepo. Kipindi kile ilikuwa mambo sio uchaguzi kama unavyoona hivi. Ilikuwa mfalme akimpenda mtu kwamba huyo mtu anafaa, sheria inamruhusu, anamchagua, anamuingiza ndani. Mmesahau kwamba hata alikuwa akimpenda mwanamke yoyote yule, hata kama na mke wa mtu anamuua yule mtu anamchukua. Unataka kufananisha na sasa? Msio wajinga wa kusoma Biblia. Ndio maana nasema katika watu ambao wanakuwa ni ujinga, una ujinga mkubwa ndani ya Ukristo, kuna wajinga wakubwa kuliko kwa wapagani. Ndio maana wanaamini mavitu ya hovyo hovyo. Maandiko yanasema mjinga huamini kila neno, lakini mwenye hekima, mwenye akili huchunguza sana anavyoenenda. Kwa hivyo msiniweke kwenye kundi la wajinga. Mimi kila unabii unaotolewa uongo na ujua kabla. Kwa ukinikuta ninasema kwenye peji yangu kwamba huu unabii ni wa uongo, sikiliza, kama hayakuhusu toka, nenda mbali, kwa sababu vinginevyo nitakublock. Nishawa block watu kadhaa. Hapo unablokiwa kwenye madhabahu ya kweli ili ubaki na uongo na waongo wenzio. Utakuja nitafuta kwa gharama. Yaani ambao mnafanya mchezo na hii page, mtakuja nitafuta. Mimi niko serious, I'm telling you. Niko serious. Nikikublock nimekublock. Uje labda na account nyingine. Na kublock sihitaji na siku, yani wewe sikuhitaji, ni takataka kwangu. Kwa sababu tayari ninao watu wengi. Yaani Yesu anasema msiponiamini mimi nitabaki wa kuaminiwa. Kwa nini? Kazi nizifanyazo zinanithibitisha. Watu wenye akili timamu wataamini haya ninayosema na kuyafundisha kwenye madhabahu, kwa sababu watu wenye akili timamu wanataka kuambiwa ukweli, basi hawahitaji upumbavu mwingine. Jinga ujinga, mtu anatabiri kitu, anataja eneo, anataja mtu, alafu huko anakuja kuja mtu mwingine anapewa nani opposition, anakuja sema ndio huyo aliyotabiria, wakati huu hilo eneo alilitaja ni la mtu mwingine. Tumeona manabii wa uongo wa ajabu sana, viuniuni tu. Yaani wametoka kwenye mfumo ule wa kuwaweka watu, kuwapanga watu, wawahoji matatizo yao, alafu baadaye anatabiri madhabahu na klipu mbili tatu pale kuwazubaisha watu. Wametoka kwenye level hiyo, sasa wako kwenye level hiyo ya kuanza kubahatisha sasa. Sasa hapa ngoja niotee kiongozi gani hapa? Kiongozi gani niotee hapa? Ninavyoona hivi upepo unavyoenda, huyu kiongozi naona sasa atakataliwa. Naonyeshwa huyo amekataliwa. Alafu anachokifanya wengine, anatoa video hiyo, ashatoa video hashei. Anangoja litokee, alafu anakuja anatoa tarehe fulani Nabii alitoa, tuonyesheni kwenye YouTube ulituma wapi? Kwa nini kutuma? Ni kwa sababu ni uongo wewe, ulikuwa unabahatisha, ulikuwa una uhakika. Umeona limetokea ndio sasa unatoa. Huo ndio ujinga wa manabii wa sasa. Mbona mimi napokuja nakuja live kabisa. Napotabiria watu natabiria watu live kabisa. Leo nimeongea na watu mmoja mwingine kutoka Belgium huko, mwingine kutoka Burundi huko, katika watu niliohudumia leo asubuhi hapa. Nawaambia habari zao. Mmoja nimeongea na mume ambaye yuko Burundi, akampasia mke wake kutoka Belgium huko, akasema mambo uliyomwambia mume wangu kuhusu mimi ni kweli kabisa. Sasa sikiliza, nimeongea na mume wake na hajaniambia, nimemwambia naomba jina la mke wako. Kumbuka yeye huyo sijawasiliana na mtu yote, yeye nimemwambia mambo yake akashangaa. Ni hivi, ukweli utabaki kuwa mkweli na ukweli utashinda. Yaani mnaoota nabii wa ishara kwamba eti ni nabii wa uongo ataishia siku mbili tatu hizi, mtasubiri sana mpaka mtakufa nyinyi. Nabii wa ishara yuko hapa mpaka amalize kazi kwenye hili taifa. Ipo miaka kadhaa mingi niliyopangiwa kuifanya kazi kwenye hili taifa kwa ajili ya kuwasaidia viongozi wa nchi hii waende katika usahihi, wasioende katika usahihi kuondolewa. Hicho ndio nilichotumwa na kuwasaidia watu wa Mungu, kanisa la Mungu. Nimehudumia hata leo, nimehudumia mchungaji mmoja kutoka sehemu fulani, nimehudumia maaskofu, nimehudumia watu ambao wamechunguza madhabahu wakajua Mungu ametupatia hii zawadi. Hii ni zawadi, na sio lazima uniamini, sio lazima uamini, wala sio lazima unifuatilie. Unaweza ukakaa pembeni ukafuatilia hao wengine. Yaani mimi sisemi kujiaminisha, naaminiwa hata kama sijasema. Mungu akubariki sana wewe ambaye unaelewa kwamba hii ni madhabahu sahihi. Namba ya simu ni 0715 6451 50. Nitawauliza mwezi wa 11 manabii wa uongo mliotabiri ushindi wa Gwajima, mniambie huo unabii mmepewa na Mungu yupi? Wa kuzimu ama wa mbinguni? Mungu wangu hakosei. Mungu abariki sana. Namba ya simu tena 0715 6451 50. Tuongee katika online, pata taarifa za maisha yako, fahamu biashara zako zinavyoenda, fahamu uchaguzi wako utakapokuwa, fahamu nini kitatokea kwenye njia zako za maisha kipindi hiki. Mungu awabariki sana wote mliofuatilia clip hii. Bwana Mungu awabariki sana. Amen. Na kwa wale ambao labda unataka uhudhurie makongamano yetu yanayofanyika hapa kila Jumapili, basi unaweza ukaja, maana mimi na huduma mbili. Labda nitoe taarifa kabisa, mwezi wa 8 nitakuwa kule Tanga. Mwezi wa 8 nitakuwa Tanga kule kwenye madhabahu yangu ya Lango la Baraka pale Tanga mjini, maeneo ya karibu na soko la Mgandini, uwanja wa Chui. Ukifika maeneo ya uwanja wa Chui, wewe ulioko kule Tanga, uliza kanisa ambalo lina ofisi za ghorofa. Pale ndio kanisa langu ambapo yupo mtumishi wa Mungu nimemwacha pale, anafanya vizuri sana, na mwaka huu anamaliza ngazi ya degree baada ya kumpa masomo ya kibiblia ya kiufunuo, na baadaye nikasema aende akasome na kujua mambo ya kithiolojia pia, aaminiwe na watu wote wa ngazi zote. Mungu abariki sana wale mtakaofika pale mwezi wa 8, kuanzia tutafutane kuanzia tarehe 7, kuanzia wiki ya kwanza. Hebu uliza, utapata taarifa za huduma inayokwenda kufanyika pale. Mungu akubariki sana utakao kuwepo pale Tanga. Kwa hapa tuko Malamba Mawili Mbezi, hapa kwa namba ya simu hiyo utafika. Tuko Mbezi hapa Malamba Mawili, hema na makongamano yanaendelea kila Jumapili kuanzia saa 3:30. Hata Jumapili hii tutakuwepo hapo. Njoo ukasikie mambo ambayo yatabadili maisha yako. Ubarikiwe sana.